Wanasayansi wamekaa kitako. Wanasayansi wamejadili ni nini kitatokea miaka 10 kwantilioni kutoka sasa. Ewe mwanadamu unayenisikiliza muda huu, unadhani ni kitu gani kitatokea katika jamii ya wanadamu na dunia yetu pendwa miaka mabilioni mpaka kwantilioni kutoka sasa? Usichomoke. Ni baada ya utafiti wa kisayansi. Sayansi imeweza kufanya makisio ya utabiri wa nini kitatokea baada ya miaka maelfu, mamilioni mpaka utabiri wa miaka 10 kwantilioni kutoka sasa. Yaani sio mchezo. Pasipo kupoteza muda, wacha tuingie kiundani zaidi kuhusu utabiri huu kwa pamoja. Miaka 1000 kutoka sasa, kutokana na ukuaji wa kasi ya lugha, hakuna neno ulizungumzalo kwa sasa litakaloishi. Anga litabadilika na nyota zitasogea katika uso wa dunia. Miaka 2000 kutoka sasa, barafu katika bahari zitakuwa zimeyeyuka kabisa kutokana na joto kubwa kuongezeka katika dunia. Wanasayansi wanakadiria joto litakuwa limeongezeka kwa nyuzi joto 8. Sambamba na hilo, uyeyukaji wa barafu katika bahari utaongezeka kutokana na joto kupanda. Kimo cha maji ya bahari kitaongezeka kwa urefu wa mita 7. Hivi unalitambua kutokana na tafiti za kisayansi, mnamo mwaka 5125 ndio utakuwa mwisho wa kalenda ya miani. Na kutokana na utabiri wa kalenda ya miani, hiyo ndiyo itakuwa ni mwanzo wa kiama, ama niseme dhoruba kali kwa dunia. Kama dunia itabahatika kuvuka mwaka 5125, mwaka 2020 sayansi inatabiri hali nzuri kwa dunia itatawala. Miaka 50,000 kutoka sasa hakutakuwa tena na maporomoko ya maji kwa kipindi hiki. Barafu zilizopo katika ukanda wa Greenland zitakuwa zimetoweka kabisa. Hakutakuwa tena na maporomoko ya Niagara ambayo ni maarufu sana duniani. Joto linakadiriwa kupanda kwa nyuzi joto 10. Miaka 100,000 kutoka sasa, milima ya volkano iliyokufa itafufuka tena. Kiwango cha hewa ya oksijeni kitapungua na kusababisha vimondo kuanza kuangukia duniani. Nyota kutoka anga zitaonekana kiutofauti sana, na hii ni kwa sababu ya uhamaji wa dunia ndani ya galaksi. Miaka 500,000 kutoka sasa, sayansi inatabiri nishati za umeme kutoka mafuta hazitatumika tena. Na hapa ndipo duniani kote kasi ya joto itapungua na kuleta hali ya baridi kwa kiwango kikubwa. Miaka milioni 1 kutoka sasa, chupa na vioo vyote vilivyotengenezwa kwa muda huu vitakuwa vimekwisha kuharibika. Miamba mikubwa na sanaa za kihistoria kama The Pyramid of Giza na sanamu za mlima Rushmore inaweza endelea kuwepo na vingine vyote vitakuwa vimesambaratika. Baadhi ya wanasayansi wanadai ifikapo miaka milioni 5 kutoka sasa, Y chromosome itakuwa imekufa na kusababisha watoto wa kiume kutokuzalishwa. Wacha nirudie tena kwa faida ya baadhi ya watu ambao watakuwa wameshindwa kunielewa. Baadhi ya wanasayansi wanadai ifikapo miaka milioni 5 kutoka sasa, mwanaume hatakuwa na uwezo wa kuzalisha mbegu ya kiume tena na kusababisha watoto wa kiume kutokuzaliwa. Miaka milioni 50 kutoka sasa, tafiti za kisayansi zinaonyesha bara la Afrika litachuana na bara la Asia, kitu ambacho kitasababisha kutengeneza ziwa la Mediterranean litakalozungukwa na milima mikubwa kama ile ya Himalaya. Barafu zilizopo ukingoni mwa Antarctica zitahama kaskazini mwa dunia, na hapo ndipo kina cha bahari kitapanda mpaka kwa mita 75. Sayansi inatoa matumaini ya kwamba watu wasiogope, kwani makazi yatakuwa yamehamishiwa kwenda angani.
Miaka milioni 60 kutoka sasa dunia haitafata tena muhimili wake kama ilivyo kawaida. Nadhani kwa wasomi nikisema the earth won't follow its orbit mtakuwa mmenielewa. Miaka milioni 250 kutoka sasa mabara yote duniani yataunganika tena na kutengeneza bara moja duniani. Miaka milioni 800 kutoka sasa mimea iliyopo katika uso wa bahari haitatengeneza tena chakula wala kuzalisha hewa ya oksijen, na matokeo yake viumbe wengi wa bahari watakufa. Miaka bilioni 2 kutoka sasa ujiuji wa moto, yani volkano iliyopo katikati mwa dunia itaganda kama barafu, na matokeo yake dunia itaacha kuzunguka. Kama unavyojua, bila dunia kuzunguka, nguvu ya sumaku ya dunia yani magnetic field itakoma, na hapo ndipo dunia haitaweza tena kujikinga na miali ya jua. Joto katika uso wa dunia litapanda mpaka nyuzi joto 147 degree centigrade. Kwa hakika maisha yatakwisha. Wanasayansi wanadai miaka bilioni 7 kutoka sasa jua litakuwa limefikia mwisho wa ukubwa na uzito wake. Sayari ya Zebaki, Venasi na dunia vitakuwa katika hatari ya kuteketezwa na jua huenda. Wanasayansi wanasema jua litakuwa na mwanga wa kaboni oxygen. Miaka bilioni 20 kutoka sasa mwisho wa ulimwengu utakuwa umewadia. Anga litatanuka na kila kitu kitasambaratika. Kwa hakika kuteketea kwa dunia miaka bilioni 20 kutoka sasa haikuwa changamoto ya kukata tamaa kwa baadhi ya wanasayansi. Wanasayansi wanadai miaka trilioni 100 kutoka sasa nyota zote zitakuwa zimesambaratika. Kitakachosalia ni mianga ama cheche nyeupe ndogo ndogo na the black hole. Na baada ya miaka 100 quintillion, kama dunia haitakuwa imedhurika na jua, dunia itarejea katika muhimili wake na kuendelea na mzunguko wake. Mwisho, unadhani ni nini kitatokea mwishoni mwa maisha ya wanadamu? Tuandikie katika komenti. Ipe alama ya kidole video hii kama umeipenda. Usisahau kusubscribe kwa video nyingi. Hivi unadhani ni nini kitatokea kama jua litamwagiwa ndoo moja ya maji? Hii itakuwa ni mada yetu ya siku nyingine. Tukutane katika video nyingine.